Waandishi ambao mmekusanyika hapa, ni neema ambayo umetupatia. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama waumini wa kanisa hili, kama wananchi wa Tanzania, tumesikitishwa na kuumizwa na zoezi ambalo lilikuwa limefanyika katika mazingira haya ya kanisa la CIC kwa mtumishi wa Mungu Pastor Dominic Nabii Kiboko ya Wachawi. Hii huduma ni huduma ambayo imetusaidia sana sisi watu wengi sana wa Tanzania. Mmoja vijana imetubadilisha. Mfano mimi mwenyewe mtu wa kwanza nimebarikiwa sana na hii huduma, pamoja na yale ambayo nayasikia, lakini ukiniuliza mimi binafsi nitakwambia huduma imenibariki kwa viwango vikubwa mno. Kwanza imenitoa kwenye maadili mabovu kwenda kwenye maadili ambayo yanayostahili. Nilikuwa kijana tu wa mtaani, kijana muuni, lakini kupitia huduma hii imenikuza mpaka leo napata nafasi ya kuzungumza na nyie ndugu waandishi. Maisha yangu mimi ndo nayajua, kwa kijana muuni, mrevi, mvuta bangi, lakini kupitia huduma hii imebadilisha maisha yangu, kazi binafsi, hata ndoa. Mimi nimepata ndoa kwa kupitia huduma hii. Yaani mke wangu nimefunga naye ndoa kwa kupitia huduma hii, na huduma hii imenibariki kwa viwango vikubwa. Sio mimi tu peke yangu, nimeshuhudia maelfu ya watu wakibarikiwa na kufunguliwa kwa ajili ya huduma hii. Wako watu wanatoka mikoani kila itwapo leo kwa ajili ya huduma hii. Mtu hawezi kulipa nauli yake kutoka mkoani kuja hapa Harare Guest aje ashiriki huduma kama hakuna matokeo. Hii huduma ina matokeo makubwa mno, sivyo kama watu wanavyozungumzia mara oh, huduma ya kitapeli. No, ni mambo tu, na kila binadamu ana mtazamo wake na kila binadamu ana mapungufu yake na madhaifu yake. Kwa watu wengine wapo duniani kwa ajili ya kukusanya tu madhaifu ya wenzao, lakini acha nikwambie wewe ambaye umepata nafasi ya kunisikiliza, hii huduma inabariki watu. Watu wote wanaokuja hapa, kifika Jumapili saa nyingine tunasali takribani watu 8,000, 7,000, 6,000. Huwezi kuniambia watu 7,000, 8,000, 6,000 wote hawana akili yao. Hapana. Watanzania ni watu ambao wenye akili nyingi. Watanzania ni watu ambao wanajua vitu vingi. Watanzania, ukienda nchi za wenzetu nje ya Tanzania utajua sifa za Watanzania. Lakini ukiona mpaka wanakusanyika sehemu moja, wanatoka mikoani wanakuja sehemu, basi hapo iko nguvu tu ya Mungu inasaidia, na hatuwezi kukusanyika hivi tu bila Mungu. Nikwambie, hakuna mwanadamu awezaye kumponya mwanadamu mwenzie ila Mungu tu. Mungu akikusudia watu waponywe, ndo Mungu anakusudia watu ndo wanapona. Mimi nimeona vipofu hapa wakiona, nimeona watu ambao wamekuja na mipira, wamekuja na umbrella kabisa, anakula na kwa mipira, haja ndogo na kubwa anapata kwa mipira. Nimewaona hapa wamefunguliwa, wananyanyuka, wanatembea. Nimeona watu ambao wamekwama kwenye mazingira ya uchumi, wananyanyuka, wanatembea. Lakini ukiingia kwenye mitandao, wako watu wanazungumza vibaya sana. Kwenye kila kazi, kwenye kila jambo lolote lazima alikose changamoto. Ukija kwenye hizi huduma ambazo unazoziangalia, waanzilishi wetu ambao waliokuwa tunawafuata leo kwenye Biblia, ukija kwa Yesu naye alipata misukosuko. Wako watu ambao hawakumuelewa injili yake, nao wakafanya walivyokuwa wanafanya, mwisho wa siku Yesu akasulubiwa. Ukija wakina Petro, watu wengi ambao waliopita wanaofanya kazi ya Mungu lazima wakutane na changamoto. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto. Sisi hatuna manunguniko, tunamwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu ndo kila kitu, ndo mwenye uweza, ndo mwenye kila kitu. Ila tunaiomba tu serikali ya Jamhuri ya Muungano, tunajua ni serikali sikivu ambayo imejitahidi sana kuanzia miulo yake yote, kuanzia wa kwanza mpaka uturo kuwepo. Sisi tumezaliwa tumeikuta amani katika nchi ya Tanzania. Nikwambie, sisi leo likilipuka tu bomu, watu wengi wanakufa kwa pressure. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo hatujavizoea. Yaani sisi tumekuwa kwenye mazingira ya amani, mazingira ya upendo, hata kama upendo wenyewe sio wa kivile, lakini ndo hivyo, ndo maisha yetu yani.
Kwa hiyo jambo lolote likitokea likileta sitofahamu kidogo, taharuki zinakuwa. Sasa ukitazama kama sasa hivi toka huduma hii imefungiwa, wakazi na wafanyabiashara wa mazingira haya wameathirika vibaya, licha ya wakazi, hata sisi wenyewe. Mimi leo ninakaribia kumaliza wiki ya pili, sijapata, sina mahali pa kwenda kusali ambapo moyo wangu ambao unanipa amani yani ya kusali. Nilikuwa naamini nikikanyaga imani na uona uwepo wa Mungu. So mimi ni mchungaji msaidizi hapa mazingira haya. Yaani ni moja watu ambao wametokea katika mazingira magumu, mazingira ambayo walikuwa haeleweki, mtoka kukuta mvuta bange, lakini mpaka mtumishi wa Mungu anasimama anakufundisha na kuelewesha, na mimi naweza nikasimama nikaombea watu na watu wakafunguliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza la kuisi serikali iangalie kwa macho makali sana ili jambo.
Sawa. Kabla ya kumalizia kwako, tumemwona pia mchungaji Mashimo hapa, utamkaribisha. Mchungaji alikuwa anajihusisha sana na jamii. Kuna muda tulikuja akawa anafanya ukarabati wa barabara. Labda jamii imeathirika vipi kwa kipindi hiki ambacho shughuli zake zimesimama?
Jamii kuathirika, mheshimiwa, jamii kuathirika, ndugu mwandishi, imeathirika kwa viwango vikubwa. Moja ya ulikuwa ukija hapa utazikuta bodaboda karibia 80, lakini ukigeuka hapo bodaboda ziko 6. Na wale wanaoendesha bodaboda ni vijana. Vijana wasipopata ajira, kama unavyojua mitaani huko tunavyokabana. Sasa akipata 200 yake hawezi kupata akili ya kwenda kumkaba mtu, lakini akiwa hajaipata ile 200 na abiria hajapata, na pikipiki zenyewe hizi nyingine ni za hesabu, nyingine ni za naniliu, lazima mtu aingie. Ndio unakuta dada anapita na simu yake anaongea, bodaboda wamepita wamekwarua ile simu. Kwa sababu gani? Hamna vitu ambavyo vinavyoleta naniliu. Siku zote maendeleo huja ya watu wanapokuja watu wageni, watu wanatoka huku, wanatoka huku, mtu akifika anaingia kwenye duka ananunua hiki, anapanda bodaboda, watu maisha yanaendelea. Ukipangalia Buza kwa sasa hivi pamepooza kwa viwango vikubwa mno. Vile ambavyo tunavyojua Buza, na toka mtumishi wa Mungu amekaa hapa amepambana mpaka Buza imekaa sawa. Nimekwambie Buza sijapata, sina mahali pa kwenda kusali ambapo moyo wangu ambao unanipa amani yani ya kusali. Nilikuwa naamini nikikanyaga imani na uona uwepo wa Mungu. So mimi ni mchungaji msaidizi hapa mazingira haya. Yaani ni moja watu ambao wametokea katika mazingira magumu, mazingira ambayo walikuwa haeleweki, mtoka kukuta mvuta bange, lakini mpaka mtumishi wa Mungu anasimama anakufundisha na kuelewesha, na mimi naweza nikasimama nikaombea watu na watu wakafunguliwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza la kuisi serikali iangalie kwa macho makali sana ili jambo.
Sawa. Kabla ya kumalizia kwako, tumemwona pia mchungaji Mashimo hapa, utamkaribisha. Mchungaji alikuwa anajihusisha sana na jamii. Kuna muda tulikuja akawa anafanya ukarabati wa barabara. Labda jamii imeathirika vipi kwa kipindi hiki ambacho shughuli zake zimesimama?
Jamii kuathirika, mheshimiwa, jamii kuathirika, ndugu mwandishi, imeathirika kwa viwango vikubwa. Moja ya ulikuwa ukija hapa utazikuta bodaboda karibia 80, lakini ukigeuka hapo bodaboda ziko 6. Na wale wanaoendesha bodaboda ni vijana. Vijana wasipopata ajira, kama unavyojua mitaani huko tunavyokabana. Sasa akipata 200 yake hawezi kupata akili ya kwenda kumkaba mtu, lakini akiwa hajaipata ile 200 na abiria hajapata, na pikipiki zenyewe hizi nyingine ni za hesabu, nyingine ni za naniliu, lazima mtu aingie. Ndio unakuta dada anapita na simu yake anaongea, bodaboda wamepita wamekwarua ile simu. Kwa sababu gani? Hamna vitu ambavyo vinavyoleta naniliu. Siku zote maendeleo huja ya watu wanapokuja watu wageni, watu wanatoka huku, wanatoka huku, mtu akifika anaingia kwenye duka ananunua hiki, anapanda bodaboda, watu maisha yanaendelea. Ukipangalia Buza kwa sasa hivi pamepooza kwa viwango vikubwa mno. Vile ambavyo tunavyojua Buza, na toka mtumishi wa Mungu amekaa hapa amepambana mpaka Buza imekaa sawa. Nimekwambie Buza imepoa.